Bwana shabiki wa Simba naye amekuja kutazama mbungi Young Africans wana qualify kuingia makundi. Azungumze namna ambavyo ametazama mchezo. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kiwelo Simba. Tuambie pila umeliona?
Pila nimeliona, ni wape hongera watani. Mimi binafsi nimeenjoy, nimefurahi kwa sababu Tanzania inatakiwa timu zote ziende, isibaki timu hata moja. Kimataifa inabidi kidogo tuwe pamoja kwa sababu hili ni taifa letu. Na hii Yanga ni timu yetu naipenda pia, Watanzania sote kwa pamoja, wananchi.
Shabiki wa kwanza kuzungumza haya.
Unajua ukiwa mtu wa mpira lazima uangalie vitu vizuri. Yanga wana timu nzuri, wana quality. Kwa hiyo ni ningeona ajabu kuona Yanga wametolewa. Mimi binafsi ningeona ajabu sababu kuna wachezaji wazuri, wana quality nzuri, wachezaji wa kujituma, jitihada zote wanazo. Kwa hiyo nikiona Yanga katolewa ningeshangaa sana. Sababu safari hii Tanzania nahisi kama tumejipanga.
Bila shaka ulitazama mchezo wa kwanza, unafikiri Young Africans walizidiwa wapi na leo wamerekebisha labda sehemu gani?
Yanga kule walizidiwa ni mfumo ambao walikuwa kocha wao amewapangia na ndio maana uko unaona vile. Lakini light kama kocha angesimama kidete, angepanga wachezaji wazuri. Yanga sio timu ya kufungwa. Yanga wana wachezaji wenye quality kubwa sijawahi kuona.
Ehe, sawa, tuambie kesho mna kibarua kikubwa sana hapa hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Unazungumza nini?
Sisi tushavuka. Tushavuka. Kesho tunaweka mabeki wote kwa heli. Tumeenda.
Kwa hiyo kesho mnakamilisha ratiba.
Tunakamilisha tu ratiba.
Sije akatokea leo Mwarabu kupindua meza kwa Mkapa.
Hamna, hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi. Sisi tushavuka na Yanga wamevuka, Azam wamevuka, tumsubiri Singida.
Msubiri Singida. Wao una appreciate wote mwende ku qualify.
Na enjoy sana mimi nikiona hivyo kwa sababu ukishakuwa unapenda mpira lazima upende kila aina ya timu. Umeona? No matter kwamba mimi ni shabiki wa Simba lakini lazima niangalie na timu yangu na watani wanachezaje pia.
Unazungumzaje kiwango sasa cha Pacome Zouzoua?
Pacome kwa ligi ya Tanzania hakuna. Ana kiwango kikubwa sana.
Hakuna anayemzidi.
Hamna anemzidi Pacome. Yaani mshabiki yoyote wa mpira lazima atamzungumzia Pacome. Ni bonge moja la mchezaji. Ana uwezo, anajua kukaa na mpira, yaani kila kitu anacho kwenye mguu wake. Kwa hiyo na ana akili pia. Yaani akili ya mpira anayo kwa sababu anaweza kufanya maamuzi muda wowote.
Ni kama X Factors ambao mlikuwa mnahitaji, anahitaji kocha Fadlu Simba.
Na Pacome. Pacome kocha yoyote lazima amtamani. Kocha yoyote. Na ndio maana unaona hata makocha wa Simba wanamtamani Pacome. Makocha wa timu nyingine wanamtamani Pacome kwa sababu ile quality anaonyesha Pacome kuchuja miaka 6 ijayo.
Kwa hiyo pengine namna ambavyo Mohamed Hussein umemuona akicheza katika timu ambayo ya Young Africans tunasema watani, kiwango chake leo umekionaje? Amekwenda kupata bahati ya kuanza na ni mechi kubwa.
Yule kawaida yake ana quality kubwa sana. Yaani ndio maana leo mimi kuona muangalia sana Zimbwe namna anavyocheza na utulivu. Umeona? Lakini kocha mwanzo alikuwa anamkosea sana. Huwezi kumwanzisha Boka Zimbwe unamwacha nje. Ni makosa makubwa. Unamdhalilisha Zimbwe, ana quality ya hali ya juu. Umeona? Kwa hiyo the way mpira anaocheza anaonekana kabisa huyu ni mzoefu, anacheza mpira mzuri.
Okay, sawa, shukrani sana.
Nashukuru sana.